Nataka pesa zangu. Nilipeni MCSK. Nisikieni jamaa. MCSK hizi. Nisikieni. MCSK matapeli. MCSK hizi.
Basi basi basi. Huyu alikuwa nifuatie.
Wasanii power. Power. Wasanii power. Power. Salamu alaikum ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tumekusanyika hapa kama wasanii wa jimbo la Mombasa kutetea haki zetu kama wasanii wa Pwani. Kwa muda mrefu tumekuwa na vuta nkuvute na CMOs wetu, na hili ni jambo la kusikitisha, manake zaidi ya miaka 10 tumekuwa yani tunaona matatizo, shida, ngenje mbwe, unaona. So imebidi, imefika wakati ambapo tunataka mwamko mpya na tunataka pesa mfukoni kama wasanii wa Pwani. Yeah. So chanzo na madhumuni ya kuweka mkutano huu ni kwamba tunakataa CMOs wote, manake mpaka sasa kulingana na ripoti zile wanapeana hazina mwelekeo wote, na tunaona yani ni kama ni uwizi mtupu, unaona. Na sisi wasanii wa Mombasa imebidi tuchukue mamlaka na kujituma sisi wenyewe ili tuweze kujiongelea. Tumeonewa kwa muda mrefu na tumesema imetosha. Wasanii power! Power! Wasanii power! Power! Pesa mfukoni.
Pesa kwa msanii.
Kwa msanii, pesa kwa msanii.
Nafikiri nitampisha ndugu yangu Kidis aweze kusema pia na yeye maili matatu kulingana na hili jambo.
Naam, jamani, habari zenu? Salama kabisa. Mungu anasaidia. Nafikiri hii sura sio ngeni machoni mwenu. Sio ngeni kabisa, kwa miaka mingi sana. Watu wananijua kama Kidis, wengine kama Kidis Jembe. Mimi ndio nilioimba Kamua, matokeo nimekamuliwa miaka yote hiyo. Yaani mimi ndio nilioimba Kamua, matokeo yake mimi ndio nimekamuliwa miaka yote. Nafikiri ni mara ya kwanza kuingia katika ofisi ya MCSK ilikuwa 2014 mwezi wa pili hapo. Kipindi hicho CEO Maurice Okoth ndio alikuwa pale. Nilifika pale nikalalamika, nikasema mheshimiwa, sijalipwa pesa. Kamua leo imepigwa mwaka mzima, kila siku inapigwa, sijalipwa pesa, kuna nini kinachoendelea? Maurice akaita mtu wake, niliandikiwa cheki mbili. Niliandikiwa cheki mbili. Ilikuwa 45,000. Cheki ya kwanza 43,000, 23,000, ya pili 22,000. Nilijiuliza kwa nini naandikiwa cheki mbili? Na sikujua ile pesa nilipewa vipi. Pesa nyingine 2015 nilipewa 37,000. Pesa ya mwisho ilikuwa 20 ngapi? 2018 nafikiri ilikuwa 1250. Sasa kama nimeimba Kamua leo, mbali na Kamua leo, Kamua leo nafikiri nyinyi mnaijua nyinyi, yani watu wengi mnajua Kamua leo, lakini nimeimba nyimbo nyingi sana zinajulikana, ziko kwenye system pale. Leo hii MCSK imetusahau. Kwanza ukanda wa Coast imetusahau, hatulipwi. Tuliowachagua hawatuwakilishi vyema. CMO zote. Hapa niko na karatasi yangu ya Priski. Samahani kidogo niwarudishe nyuma kwenye mwaka 2000 na hii karatasi ni ripoti ya Skiza tu mwaka 2000 na July 15th na August 2016. Hii karatasi inaonyesha jinsi mziki wangu ulivyouzwa na Skiza Tune. Penzi langu kwako imetoa 869,000. Kamua leo imetoa 326,000. Kamua leo nyingine ile short code ile 35,000. Hiyo yote nikipiga mahesabu inakuja 1.2 million. Niliangukia 123,000 out of 1.2 million. Hii karatasi nimepewa kutoka kwa Safaricom. It's not cooked. Maana wanaita kuna makaratasi yanapikwa, cooked papers. Sijui wanapika karatasi na sufuria gani. Hii nilipewa mwaka 2016 kwa ofisi ya Priski. Kuna loss hapa ya 750,000. Mheshimiwa Rais, kuna loss ya 750,000 na walio katika Priski wanajua pesa ya Kidis iko pale 750,000. Watoto wetu wanafukuzwa shule, pesa imelala kwenye mifuko ya matumbo ya mabwenyenye. Mheshimiwa Rais, tumefanya kazi mwaka 2013. Mheshimiwa Rais, tumefanya kazi mwaka 2017, lori moja na wewe mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, juzi nimefanya kazi na mtu wako Moses Kuria mheshimiwa. Sisi wasanii ndio tunatumika. Gavana wetu mpya na gavana wetu wa kitambo wanatumia mziki wetu kama kawaida, wakijua wasanii tunafaidika, wasanii tunaumia. Malipo ya juzi sikupata hata sumni. Kuna watu hawajapata hata sumni. Kuna vijana hapa wasanii wapya wanajifunza nini kutoka kwetu? Naomba karatasi ya MCSK. It's not personal, lakini itabidi personal kidogo.
Hapa jamaa 2014 wamekusanya milioni 326. Naongea Kiswahili kwa sababu niko Mombasa. Admin cost ni milioni 186. Out of 326 million 277, hawa jamaa wali distribute 126 million. 2015 hawa jamaa 360 million 925,169 bob wali collect per year. Admin cost ni 206 million 446 257. Distribution walitupatia ni 135 million, lakini ukiuliza wasanii wanakuambia huu mwaka mbona sikulipa, lakini ililipwa milioni 135, ilikusanywa milioni 360. Tukija 2016 hao jamaa walikusanya 490 million, alafu katika ile admin cost unreported, as you can see, hii nimepewa na KECOBO, unreported, yani admin cost haionekani, wakatupatia 47 million. Si wakatupatia, waliwapatia, maanake siko hapo. 2017 walikusanya 379 million unreported, admin cost ni unreported, unreported, haijulikani. Walipeana 7 million out of 379. Hatutaki MCSK, hatutaki Priski, hatutaki Camp.
Waizi.
Waizi, msanii pesa pesa, hatutaki CMOs.
Waizi. Mfukoni. Mfukoni.
Mimi naongea hapa, nimekamuliwa miaka mingi sana na wasanii wengi. Naongea kwa niaba ya wasanii wanaofuata wengine na waliopo. Anaangaliwa nani? Ukiwa shabiki wa hivi vyama unalipwa, usipokuwa shabiki wa hivi vyama haulipwi. Unaangaliwa jina. Wakubwa wanapiga simu, nimekaa na mabwenyenye kibao wanapiga simu, mheshimiwa vipi, naje anatupiwa 200,000. Mimi nangoja 1200, basi hata mwaka huu pia sijaipata. Nimeimba miaka, ukitembea Kenya hii mtaani maskani, ukipita barabarani waambiwa ah, wasanii wa Kenya hawana pesa. Pesa mamilioni haya hapa yanaenda mifukoni mwa watu ambao walienda shule kujifunza kuibia watu ambao wanahangaika, si ndio?
Tajirisha watu.
Miaka ya 90 nikianza muziki 1995 nilikuwa sijui kama kuna 1995 kuna watu walikuwa wako shule wanajifunza kuja kutuibia baadaye. Ningejua ningeacha, nisingeimba. Mmenielewa? Tunaumia wasanii. Mheshimiwa Aisha Jumwa hapo hapo simama kidete. Tunataka kuingia eCitizen, kila mtu na akaunti yake. Kama ni shilingi 10 najua imetoka kwa serikali, direct imetoka serikalini. Hatutaki MCSK. Mimi siwezi kuramba Mungu peke yake, bora nikarambe kibla ama nikarambe kanisa kule, lakini siwezi mramba mtu miguu ndo anipatie 15,000. Wasanii tumegawanyika, mtu anapewa 10,000 kila mwaka. Ukitaja MCSK akwambia ah, wewe achana na MCSK kwa sababu ya shilingi 10,000. Kwa hivyo uko radhi ukanunue mkate na watoto wako wengine waumie, poa tu. Hatutaki CMOs, tumechoka. Mimi personal nimechoka na nataka pesa yangu. Nimeimba wangapi unajua Mshamba? Nimeimba Mshamba, program ile ilikuwa kwa KTN. Jamaa tulikaa chini, we sat down 2014, akaniambia hii program ni yetu. Tukapiga kazi, kupiga kazi jamaa out of 850,000 alikuwa anashindwa kunipatia 20,000 kwa mwezi. Mwisho wa siku alikimbia na 6.5 million. Niko na mafaili, nimebaki na makaratasi ya mawakili. Jamaa amekimbia na milioni 6.5. Nimehangaika na mawakili watano. Nairobi wapi sipajui mimi, kwa mguu natembea. Mpaka leo. Mnatuibia. Kwa hivyo hizi sheria mbili tatu pia mnatuibia, mnatuumiza. Watoto wamefukuzwa shule, watoto wanafukuzwa shule. Msanii kidis ukitoka ukaenda nunua mbaazi nazi huko Mombasa, waambiwa msanii ana njaa, lakini hawajui watu wana vidonda vya tumbo. Tumezika wasanii wangapi na depression? Sisi wengine tunashukuru Mungu hatuna vidonda vya tumbo, hatutaki stress, lakini lazima tuwatengenezee wengine wasipate stress baadaye. Hamna. Kwani nyinyi huyu Mungu mnayemsavu mnamsavu Mungu yupi? Hamna watoto, hamna familia? Hivyo unachukuaje milioni 15 kwa mwaka, msanii akingoja milioni 1,200? Haya, huu mwaka umepita Kidis, mimi nimetumia milioni ngapi kufika hapa nilipo miaka 20 sasa tangu napiga muziki. Sijalipa hata sumni. Lakini wewe umekaa pale umelipa milioni 15. Chairman anachukua 800,000. 800,000 mara 12 ni ngapi? Tumewaandika kazi, mmetuandika? Hilo ndio swali. Mheshimiwa Rais, sisi wasanii ndio tunatumika katika vitu vyote, nyanja zote. Iwe ni kanisani, iwe ni wapi wapi wapi, wasanii ndio tunatumika na tunaumia na tunaambiwa wasanii wa Kenya tuna njaa. Hatuna njaa mheshimiwa, tunataka pesa. Hatuna njaa. Mheshimiwa Ruto, tumekaa mimi na wewe, nakumbuka 2014 State House na Mheshimiwa Jaguar. Tumefanya kazi na wewe miaka yote mheshimiwa. Dada yangu mkubwa Aisha Jumwa nilikuwa naye mwaka juzi kutoka mwaka Malindi. Sisi twatumika, twaumia. Nisipoongea mimi Kidis hao ataongea nani mwingine? Wengine tumewaita hapa hawana hata nauli bwana. Msanii mkubwa hana nauli. Little Theater hapa. Mtu kutoka Bamburi tu mpaka hapa town Ganjoni Little Theater shilingi 100, sio shilingi 70. Hana. Oe nyinyi mna oe nyinyi oe. Vipi? Sijui vipi?
Usikasirike bwana, usikasirike.
Yaani nashindwa hao jamani, wana moyo kweli, wana mioyo kweli, damu zinazunguka hao jamaa.
Nipe wamalizie, nipe wamalizie, nipe wamalizie mimi.
Usikasirike bwana. Wacha ndili na mimi sasa.
Malizia bana.
Wacha nimalizie.
Oi, hatutaki CMOs.
Hatutaki MCSK.
Hatutaki MCSK, hatutaki CMOs. Hatutaki, tunataka pesa kwa serikali. Bora milioni 20 ingie kwenye tax ya serikali kuliko ingie mfukoni mwa bwenyenye ambaye hajui binadamu ni nini. Nimemaliza. Alafu tutafutane.
Na pesa yetu watatoa
Eh bwana, mambo vipi? Hatutaki MCSK. Shame on you. Bwana, mimi nakumbuka ilikuwa 2013. Niko maeneo ya feri. Na bwana mtu bwana Fat S tumwekea pesa wewe, Fat S, Chikuze na Dogorichi. Na ambapo 2013 nilikuwa sijajiregister kwa sababu nilikuwa sina pesa kuregister, nilikuwa 5000. Akili yangu ilifunguka, nikaja kwenye ofisi za Mapembe ya Ndovu, nikajiulizia MCSK, nikafuatilia ratiba zangu. Nilipofika ofisini, kumbe kuna mabwenyenye wameregister wasanii wangapi? Watatu, bila wasanii kujua. Walimregister Fat S, mimi hapa, wakamregister Chikuze, wakamregister Dogorichi 2013. Kumbe kuna mtu anachukua pesa zetu akizila, sisi wenyewe hatujui. Nilivyofuatilia story vizuri, umeelewa? Ndio yule mtu tukaambia bana ni mtu fulani, lakini hatukuambiwa jina. Kumbe ile mtu achukua pesa za wasanii watatu, anachukua 70%, 30% anatutumania. Kumbe yeye ndo ameimba. Umeelewa? Jamani, hatutaki MCSK. Mimi naweza sema MCSK bwana, nyinyi waizi. Kiukweli, mimi napata shida kurekodi. Hujui napata shida gani kung'ang'ana kutengeza audio. Nakuja kwenye audio nafanya marketing. Narudi nang'ang'ana kutafuta pesa video. Mpaka natafuta wafadhili, maskini ya Mungu. Nimechukia sana. Shame on you MCSK. Tumechoka. Haina haja sisi wasanii tung'ang'ane kuimba, nyinyi mnatembea na Range Rover. Watoto wenu wanafaidika, wanasoma ng'ambo, tunapata shida. 2014 sijalipwa pesa mpaka leo. Nikipiga simu hazishikwi, MCSK hashiki simu.
miaka 10.
2015 sijalipwa pesa. Mimi naomba rais wetu William Ruto. William Ruto, najua nilikuwa na wewe wakati wa siasa. Kama kumbuka wakati wa Mwakwere, Mwakwere papa nilikuwa nikiwakaribisha wakati wa Jubilee Kwale na Mombasa. Mimi ndio nilikuwa msanii wenu nakaribisha kwenye mastage. Fat S, tusaidie rais. MCSK wanatajirika kupitia wasanii wanaumia. Twamwomba gavana wetu Abdul Swamad, twajua wewe ni kigogo Mombasa. Na najua Abdul Swamad hujui kinachoendelea Mombasa. Wacha leo tukwambie. Gavana Abdul Swamad, tunateseka sisi wasanii. MCSK wanatutapeli. 2016, 2017, 2018 mpaka leo ni 2024. Sijapewa pesa mimi kama Fat S. Wamenyamaza. Kama Kidis alivyosema, pesa iliyoingia tangu 2013, 2014. Itakuwaje msanii wadhulumika, iwapata shida, leo wewe ujifaidike kupitia migongo yetu sisi wasanii? Twakuomba Mama Aisha Juma, maana najua wewe ni mama ngangari, mama wewe ni jembe. Aisha Juma, tunakuomba utusaidie. Na ujumbe pia ningeomba ufike kwa mama yetu Mishi Mboko, Simba Jike, MP kutoka Likoni. Mama, tunateseka, wasanii wanateswa, MCSK wanatuumiza MCSK. Wasanii ni MCSK ni waizi. Hatulipi mama. MCSK wanaangalia Mombasa ni nani? Wacha leo tumpatie huyu shilingi 2. Mombasa ina wasanii wengi, tena vigogo. Katika hitajika wasanii, wacha wale wadogo. Katika wasanii 15 wale hitajika Mombasa wanaozungumzia Fat S ya kosi ndani. Sijajua niko namba 1 wala namba 10 wala 15. Kama sisi wasanii wakubwa kina Fat S, kina Chikuze, kuna Cannibal, kina Kidis, kina nani tunaumia. Leo nyinyi MCSK mnaangalia Mombasa nani bora, wacha tumwite kimya kimya tumpatie hela. Kwani sisi hatukuimba? Nani asijua ananipenda? Kesha sema ananipenda. Ngoma ilitengeza pesa na mpaka leo maisha yangu kazabuti zote zatengeza pesa. Niko na ngoma karibu 40 zote zinatembea redio zote. Hatutaki MCSK, shame on you. Tumechoka. Watoto wangu wanadewa shule. Nyinyi mnakula mabillions. Ngoma zangu zinacheza, natumia pesa. Shame on you MCSK.
Safi sana.
Mimi nateseka.
Sawa. Maliza.
Mwajua napata shida gani kurekodi audio? Mwajua napata shida gani kurekodi video? Video natoa 100,000 kufanya video.
Maliza.
Audio unatoa 30,000. Promo inataka pesa. Leo wewe MCSK unakuja unachukua rights zangu, unakula pesa zangu na za wasanii wengine, mnatajirika. Wasanii wanabaki hawana kitu, wengine hawakuja pia hawana fare. Wasanii wengine tumepigia hawakuja kwa sababu fare hawana. Leo wewe hapo ulipo nketi uzunguka kiti jitumbo. Alafu neno la mwisho, wewe Katana, sisi wasanii wa Pwani tulikuamini na kukuthamini wewe Katana kama director wetu. Umekwenda ukapaki cheki, watu wana sisi wapumbavu, tumekusoma. Katana, tulikupeleka pale utusaidie Katana director wetu. Mbona tubwaga? Tulikupigia kura tukamtoa Sango. Mimi pesa nakumbuka nililolipwa ni 2014. Nilipwa 16,000, 16,000. Maajabu director wetu Katana sijui kwenda ukalala la vipi na changapi 2000, 1500. Khaligraph Jones aliongea kitu. Tumechoka bwana, hatutaki MCSK, shame on you. Nimemaliza.
Bismillah, mandugu na mabwana, leo hii imetuona kama tumeambatana wasanii wengi sana hapa Mombasa, na kila mmoja anacholia uchungu wake kwa MCSK, au sio? Lakini jamani, tumewachagua Mosi kukaa hapo kutuletea sisi mazuri ambao tumewapendekeza. Nadhani ili karatasi liko wazi, kila mmoja analiona. Umeona? Yaani hapa MCSK iliko kwa kila msanii pesa mfukoni, lakini vile ambavyo tunatarajia sisi sio hivyo sasa hivi vilivyokuwa. Kwa hivyo sio kwamba ati tuna raha tunaona tukusanyana hapa wasanii wote wa Mombasa, mkaona kwamba tuko happy sana. So sisi tunachopenda bwana, tunahitaji bwana, kila mmoja apate haki yake. Kama hii pesa yote mmecollect kwa Mombasa, wasanii wa Mombasa, basi tunaomba hii pesa yote itufikie mifukoni mwetu, maana kwa sababu hatujapendekeza kwamba tuwachague tuwaweke kipaumbele katika sekta ambayo inatustahili sisi, kwa kuwa tulichokichagulia ni kumaanisha kwamba tutapata kilicho haki yetu, lakini mpaka sasa hivi tunaona kwamba hali imekuwa duni, alafu imekuwa mbaya sana, yaani mifuko inawaka moto vibaya mno. Yaani mnakuwa mmetukosea sana MCSK hapa Mombasa, yaani wasanii hususan sana wale ambao wanapata mapato yao ni kidogo sana, wanahesabika tuseme kama mmoja ama wawili watatu, alafu hapa wasanii ujue ni kama milioni, nadhani hammalizi, ni wengi sana. Walioko nyuma yangu hapa, wakubwa zangu, wadogo zangu, au wote ni wasanii, na kila mmoja akisema nafuata hili eneo, eneo linamaanisha ni pesa mfukoni MCSK, lakini sasa hivi sio pesa mfukoni, ni vumbi mfukoni. Kwa hivyo jamani, sisi tunachosisitiza cha nguvu zaidi, yani hatutaki ubaya na nyinyi, ila kama mnataka tuwadondoshe kwenye sekta hizo tutawatoa bwana, hii ni haki yetu. Kwa hivyo tunawaomba kabla tuingie kupiga kelele, hili ni kelele ili usilione. Sasa hivi tunaenda kuangalia kikao ujue, alafu tukiamua tutawaangusha chini. Kwa hivyo tunachokifuata cha zaidi, yani shughulikieni tuipate haki yetu. Tunahitaji pesa ilopigwa gate collection hapa mlochukua itufikie, na kama haijatufikia jamani, sisi tunasema ule ukweli, hii ni haki yetu na tunahitaji. Sina mengi ya kuongea, asanteni sana.
Wasanii power. Power.
Chiku, labda ushawahi pokea pesa kutoka kwa MCSK?
Swali moja tu.
Yaani kupokea hela mimi naweza kusema kwamba ni muda sana, muda mrefu sana, na nilopokea ni tenga tu. Unaona
Chikuzee mwenyewe.
Nilichopokea ni tenga peke yake. Siku zingine nishapata jero ujue, nikaumwa. Nishapokea hata jero mimi, nikaumwa sana hiyo siku. Lakini yani cha ukweli kabisa, hawa watu wanasikitisha sana. Hawa watu wanafanya wasanii wenyewe hata ahadi zao ambazo wako nazo. Unaona, mtasema mauzo yanapotea na nini na nini, lakini wanakuwa wanachukua hela nyingi sana. Yaani wanachukua hela alafu hela haitufikii pia. Sijui hela hizo zinaenda kwa wasanii kina nani, na ambapo wasanii ambapo isabika hitajika hapa Mombasa ni watu ambao mnaotuona sasa hivi tupo kipaumbele, na bado tutazidi kulisisitiza tu jamani, kila mmoja apate haki yake. Mnaotuona tumeungana hapa, nadhani ni vichwa vingi vikubwa ambavyo mnavijua kwa kusema ule ukweli.
Na labda sasa, labda vile ambavyo umesema ni 1000 ama sometimes utapokea 500. Ushaienda ofisini ukawafuata ukauliza kunaendaje, ama unapata email pia?
Wajua tatizo ni kwamba wao wanakutumia hata email, lakini tatizo ni kwamba sometimes utapata vitu vyao hivyo vya uchaguzi sijui nini na nini, unaona, mpaka unashindwa sasa, we mtu mmoja utaendaje kwao kwenda kuleta vurugu, unaona? Afadhali nikiwa wengi na kikosi kama hivi ambacho kila mmoja anahitaji haki yake, mi nina uwezo pale kwenda kupiga kelele, umenielewa? Lakini naendaje? Yani mtu mmoja naende nikapige vurugu na nini na nini, labda nichukue security yote hapa. Tumesimama wapi hapa?
Little
Mbaraki. Sasa hapa naenda pale Mbaraki polisi, ndio nikachukua ile timu yote ile, yaani wewe ndo kanilipe pesa yangu yote, alafu mwalipe wale pia, umenielewa? Hilo ndo litakuwa security yangu. Lakini sasa hivi nikiwa na hawa wasanii power, unasikia? Sasa hawa tuna uwezo, tuna uwezo wa kwenda hapo MCSK na tukaenda tukaleta vurugu
Power. Power.
Kweli.
for real.
Na unaweza ukaambia nini wale wasanii ambao hawajaweza kukuja?
Yaani wale ambao hawajawahi kufika hapa leo hii, mi nadhani hawana njaa,
Wameshiba.
wameshiba.
Ameshiba.
Lakini sisi ambao tuna njaa na hizo hela tumezitafuta muda mrefu, tumezipigania vita, tumechoka akili zetu kutunga kufanya nini.
Ndio tumekuja.
Wewe hata wewe mwenyewe unaona ni haki hiyo kweli? Washika kamera huko, ni haki kweli? Mbona mujibu ni haki?
Sio haki.
Sio haki. Basi off.
Jina langu mimi wananiita Snew Baby, mtoto wa gari Mushipa, au sio?
Unainua alafu
Yere! Ukipenda wananiita hivyo.
yer.
Nasikitika sana na mambo ya MCSK hiyo Musco. Sasa unajua ingekuwa tunapewa pesa, ingekuwa tuna vigari, tuna vibaskeli, tuna vionda, tunatoa nyimbo kila siku, tuna biashara.
Biashara.
Ingekuwa hata tusumbuane na watu. Lakini cha muhimu hapa mimi naweza changia kwenye ino mada. Cha muhimu watu wageuze wale wasimamizi ama wale vigogo wale ambao wafaa tupatie sisi pesa.
Nakatana.
Si ndio hao sijui kina nani, sitaki kutaja watu majina, shauri zao.
Katana madirector. Director sasa tumtaki katana.
Ndio hao madirector. Sisi cha muhimu tugeuze watu kama wale ndio hizi pesa zitatufikia. Maana tumeanza kuimba kitambo, lakini hakuna kitu tunachokipata kupitia MCSK.
MCSK.
Hakuna kitu chochote. Mwanzo kama mimi sijapewa hata dala. Toka nianze kuimba toka nianze kuimba
Tangu uanze kuimba
Na ngoma zachezwa maredioni basi.
mimi sijapata dala. Zachezwa redioni, au ukienda kwenye maklabu zachezwa nyimbo.
Je, umesajiliwa na MCSK?
Mimi nilijisajili na nikatoka.
ni memba. Oh, ulikuwa memba na ukatoka.
Na nikatoka maana niliudhika. Lakini sasa cha muhimu mimi nasema yani kitu ambacho kiko peupe, kitambo mimi pia nijitoe kwenye hiyo MCSK ni hiyo mambo kama haya sasa.
Kabisa.
Maanake hiyo mimi na wale ambao mpaka sasa hivi wapo tuna tofauti gani?
Hakuna tofauti yote.
Hakuna tofauti yote.
Hakuna tofauti.
Mimi sijapewa pesa, nilijiingiza na nikajitoa, na wale ambao walijiingiza mpaka leo hawajapewa pesa.
Baba hawana chochote.
Sasa tuna tofauti gani?
Tuko sawa tu.
Jora moja.
Tuko sawa tu. Kwa hivyo cha muhimu hapa wale viongozi ndio wabadilishwe, pesa zitufikie.
Hata sio viongozi wabadilishwe. Cha muhimu hapa Mheshimiwa Aisha Jumwa waziri wetu.
Aisha Juma tusaidie.
Na Aisha Jumwa. Sawa. Mheshimiwa Aisha Jumwa na Moses Kuria wameleta kwamba kuliko CMOs ofisi tatu zina, yani ikuwe one stop shop. One stop shop namaanisha ni chama kimoja kinakusanya pesa za wasanii wote, sio vyama vitatu vinakusanya pesa za wasanii. Vyama vitatu, chama kimoja kinakusanya pesa za wasanii. Kila msanii atakuwa na akaunti yake kwa eCitizen.
Yeah.
Pesa yako approximately kwa mwezi yani ile minimum 50 to 60,000 kila msanii. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na akaunti zetu kwa eCitizen. Kila Mkenya, we pay taxes bana, si tunalipa tax.
Yeah, kabisa kabisa.
Nalipa tax ya.
Mbona napokea email ya kwamba umekatwa tax 233 bob na mshahara ufiki? Yani unakata, yani hii Kenya unakatwa tax, unapokea email ya kwamba tax imechukuliwa na KRA. Mshahara ufiki. That's what is happening, hey.
Hello, ina maana unafika utatumiwa daily kwa ma email.
Niko nazo. Unapokea email KRA umechukua pesa yao 300 na 232 sijui ngapi.
Alafu mshahara ufike.
Mshahara ufiki. Kinachotakiwa nipokee email na pesa.
Kabisa.
Ama nadanganya?
Ni kweli.
Hivyo.
Kila mtu Kenya analipa tax. Kwa hivyo tukalipe tax kwa eCitizen. Mheshimiwa dada yetu mkubwa Mheshimiwa Aisha Jumwa
Aisha Juma.
Aisha Juma ya.
amepambana, hata juzi alikuwa Kilifi akiongea pesa kwa msanii kwa kwanza.
Kwanza.
Dadangu mkubwa Nyota Ndogo miaka hiyo 99 98. Tangu miaka hiyo tunang'ang'ana, dadangu yule pale. Yuko wapi? Mamuona siku hizi anakuja kwenye mambo yetu.
Hakuna.
Ame give up dada yule.
Dada Nyota Ndogo amegive na mambo hayo hayo.
Tangu mwaka 98 dada yule muulizeni atawaambia ameondokea kwa sababu ni hasira.
Hasira wanaotajirika wengine.
Wengine
Hatuna hata vibajaji wala mikokoteni.
Sheria za CMO zetu zilikuwa baada ya miaka 3 tunachagua wengine, baada ya miaka 3 tunaenda AGM tunachagua wengine. Hawa jamaa wamekuja mwaka juzi wakageuka, wanafanya AGM online. Kuna wamama wa Kikikuyu, wamama wa Kigiriama, wamama wa Kinani wanaimba nyimbo zao za vernacular. Hawana simu za Android. Wanaendaje online?
Ndio hapo.
Wanaingiaje online meeting?
Ndio hapo.
Wanakwepa sitting allowances zetu, wanakwepa kila kitu. Juzi wameenda Safari Park, they spent 4 million to pay 7 million. Ina make sense? Hai make sense.
It makes sense hiyo.
Mna ofisi zenu, mnaenda mnalipa 4 million mahali, hata si 4 million, wamekuku, wanasema wanakuku. Mnapikaje hizo karatasi na sufuria gani? Kwa hivyo jamani, mheshimiwa wetu Rais William Samoei Ruto, mheshimiwa tukuheshimu sana, Vice President, mawaziri wote, jamani tunaumia.
William Ruto, tukuaminia wewe ni jembe. Yeah. Tusaidieni, twachoka.
Mimi naongea hapa mnanijua, nimefanya kazi na nyinyi wakubwa wote. Moses Kuria tulikuwa na wewe mheshimiwa last year but one. Tukazunguka hiyo Kiambu mpaka Gitothua. Tulikuwa na wewe Moses kwa lori moja.
Kabisa.
Kwa hivyo tafadhali, hatulipwi. Wewe ukinipa 60,000 siku ya road show, nikishuka hapa kuna mamilioni yanaenda huku. Tung'ang'ani jamani, sisi ndio mnatutumia nyinyi.
Hatufaidiki na chochote.
Bila sisi nyinyi balaa.
Kabisa.
Hatuwataki MCSK bana.
Nje bwana.
MCSK nje, out.
Nje hatuwataki bana.
CMO zote pembeni, tunataka e-citizen.
Yeah.
E-citizen.
Bora milioni yangu 10 iende kwa serikali, nitapata kokoto pale mtaani Bamburi kwenye barabara yangu kuliko ingie kwa tumbo la jamaa ambaye hana, yani hana moyo.
Kabisa. Kabisa.
Mimi
Wasanii power.
Wasanii
wasanii power.
Wasanii power.
power.
Tumechoka na MCSK matapeli.
Kwa hayo
Tumefanya nini?
Tumechoka.
tumechoka.
Tulipeni.
Tumefanya nini?
Tumechoka.
Tumechoka. MCSK matutapeli, waizi.
Tumechoka.
Nataka pesa zangu. Nilipeni MCSK. Nisikieni jamaa. MCSK waizi. Nisikieni. MCSK matapeli. MCSK waizi.
Basi. Huyu alikuwa nifuatie. Tutasensa hiyo. Msijali mdigo huyu.
Sawa sawa, kama
Ndio kwamba tunasema MCSK out kabisa. Lakini mbali na kuongea hivi, labda kama wasanii imepanga kipi next? Baada ya hii sasa inakuwaje?
baada hii nafikiri tutahamasisha wasanii wote ndani ya jimbo hili letu la Mombasa ili tuweze kuwa na muonekano wa maandamano mpaka kwa ofisi za MCSK, na baada ya pale lazima tutakaa chini tujue mwelekeo mwafaka wa vile hii pesa yetu, manake lazima watoe hii pesa yetu. Ni miaka 10 sasa wamekuwa wakituepaepa, hawatoi pesa. So hii miaka 10 lazima wajue vile hii pesa watatulipa. Yeah. Lazima kuwe na mipango kabambe.
Swali mwingine?
Pia tukiangalia wasanii ambao wako hapa, sio wasanii wengi ambao tunawajua kutoka hapa Pwani au pia Mombasa. Labda ni wao walipata pesa wako vizuri, ama inamaanishaje kwamba wengine ndio wamekuja ndio wako na njaa zaidi yao, ama inakuwaje?
Nafikiri
Ya, hili ni jambo ambalo jana peke yake.
Songea karibu, songea karibu.
Ya, hili ni jambo ambalo hata mimi ninavyoongea na wewe nimepigiwa simu jana. Siwezi kuambia ni msanii gani.
la dharura,
Dharura. Fates, leo tukutaka Little Teta. Inaitwa Little Teta ama maana ulimwengu ni mzito, sio?
Little Theater, Little.
Kwa hivyo kuna wezi jua kwa sababu binadamu unavolala umepanga ratiba zako. Ama vipi, kuna wengine hawakuja, wengine pengine hawana fare, kama unavyo wengine wana majukumu, pengine mtu labda school fees wadaiwa, pengine mtu ana stress zake.
wengine hawako, wanasafiri.
So kuna vile ambavyo tumewabeba hata sisi, lakini wakati wa maandamano mpaka maofisi ya MCSK watakuwepo wote, kwa sababu wataiona hii, tutajipanga vizuri. Yeah.
Sasa hili swala then na mimi nitakuwa na mlenga kama KDC hivi.
Naam. Naam.
Umesema kwamba pesa yako umepesa sijui 2014 ama 2016 kuingia.
Naam.
Maybe wewe kama KDC ushachukua hatua yote kuingia kwa hizo ofisi binafsi?
Miaka ya nyuma ulikuwa ukifika pale ofisini, ukiingia tu kama ni Kidis, Cannibal ama msanii yote, wanaangalia jina, anaitwa Madam Secretary pale, anaambiwa muandikie check. So ilikuwa ukiingia ofisi ya MCSK ukilalamika unaandikiwa check saa hiyo hiyo. Sasa unajiuliza hizi pesa siwezi lipa mpaka nijilete hapa. Sasa hivi ukienda MCSK pale unapiga security pale nje anapiga simu, habari ya nani? Kidis. Ah, ni Kidis eh. Ah, mwambie akuje kesho. Ofisi yetu wenyewe sasa hivi huingii mpaka wachague ni nani huyu anakuja na kelele.
Mpaka wachague ni nani.
Kwa hivyo pesa iko pale nyingi sana, pesa yangu imelala nyingi sana, sio pesa yangu, yani tukumelala mabilioni za wasanii zangu zikiwemo, na nimeonyesha evidence hapa. Hii safari hii ni pepa kutoka kwa Safaricom.
Zote ziko hapa zetu.
Eh? Hii ni pesa kutoka kwa Safaricom. Kwa hivyo wanaishi pale katika zile ofisi, Ni wao wametuandika sisi, sio sisi tumeandika. Sisi tumewaandika wao kazi, sio wao wametuandika sisi.
Sisi ndio tumewaajiri pale ofisini.
Wengi wao pale sio wasanii, hawajui expenses za mziki bro. Mimi nitoe 25,000 audio, nitoke nikatafute 150 ya nani ya video, nitoke hapo niingie katika media kama hizi tena nitoe pesa approximately 300. Kenya kufanya show tunangojaga kuanzia Januari mpaka Disemba. Festive season inaanza Disemba Kenya, si kwa wenzetu huko kila siku. Kila siku ni wao ni kila siku ni party. Hapa kwetu Kenya media, yani hapa kwetu Kenya hapa tunafanya kazi kuanzia Januari mpaka Disemba. Ikifika Disemba unakosa show kwa sababu wasanii ni wengi, entertainment ni chat ni ndogo sana, nafasi ni ndogo sana entertainment. Kwa hivyo mtu unajikuta umetumia pengine 800,000 ama milioni, mwisho wa siku hauna pesa. Lakini hawa wauni wako kwenye zile ofisi wanajigawanyia zile pesa, hawajui tunatumia nini. Inakuwaje mtu anatoa pesa mfukoni, anatoa product nani, anatoa kitu miaka miaka na miaka na miaka, wewe unakula pesa. Ingekuwa pengine nimeenda baharini, nimezamia pweza, nimekosa pweza au nipata pweza, nimekuja nao poko kidogo, nimezama zama baharini, sikutumia pesa, nimezama, lakini pia nimetumia muda. Hakuna kitu kibaya kama muda. Muda ni pesa nyingi kuliko pesa unaoipata. Naam.
Labda kuna wasanii, baadhi ya wasanii ambao mnajua wameweza kupatiwa kitu kidogo, manake
Wali
kuna fununu kuwa kuna wasanii ambao wameweza kupatiwa kitu kidogo, ndio maana hawawezi wakatokea kwenye hizi mishemishe za kutetea pesa.
hiyo, hebu naomba ile karatasi ya wasanii waliolipwa iko wapi? Okay, na nukuu mimi, sio mimi. Hawa ni KECOBO, sio mimi. Hawa ni Copyright Kenya Copyright Board, sio mimi. Na nukuu. Hawa ndio wasanii waliolipwa hawa. Na hawa hatujawahi waona kwenye mikutano Cannibal.
Yeah.
Nadanganya?
Kweli kabisa.
Sidanganyi, uongo.
Yeah.
Tumekuwa Nairobi miaka mingapi?
Miaka mingi.
Tumeenda mikutano mingapi ya MCSK na Prisk?
Mingi.
Ulishawahi waona hawa watu?
Hakuna.
Hakuna.
Labda wataje tu wenye pengine hatuwajui.
Hapa lilipo ni Rehema Lugose, simjui. Nani anajua Rehema Lugose?
Simjui mimi. Namjua nyanyangu tu peke yake.
Mnamjua huyo msanii? Mnamjua? Nani anamjua Reuben Kigame?
Simjui kabisa mimi huyo.
Tunamjua, wewe tunamjua.
Mnamjua?
Huyo mimi simjui kabisa, sijui Mbakwara.
Msanii wa gospel. Msanii wa gospel.
Otile Brown?
Huyo mimi namjua maana ni mtoto wa nyumbani.
Mnamjua? Haya. Marakwet Daughter Millicent Wateva, yule aliimba Mali Safi Tito, mnamjua?
Juzi tena ni wajuzi.
Ah, huyo
Yeah.
Ni wajuzi.
Ni
hatumjui sisi huyo.
Sasa huyo ni wajuzi tu.
wajuzi, ana ngoma moja. Ngoma ni moja.
Ni wajuzi mtu achukua 600,000 sio laki ngapi?
Amepewa 108,000 ilikuwa apewe. Hata hawa waliolipo pia wameibiwa. Yaani hawa ndio wasanii wa Kenya tulionao jamani, wasanii wangapi?
Labda
21.
Wasanii wa Kenya.
wa pwani ni wangapi kutoka pwani hapo kwa hivi?
Pwani ni wawili.
Wa pwani, Mzee Ngala,
Hapa na Otile Brown.
Mzee Ngala na
Mzee Ngale na Otile Brown.
Otile Brown wa Mombasa eh?
Sio Mombasa.
Maana sijakutana Otile Brown ni wa
Otile Brown wa Mombasa.
Siko Nairobi, siko Nairobi.
Mombasa bwana.
Nairobi kule sehemu tuenda kama ku survey, lakini Otile Mombasa.
na Mombasa.
Ngoja, Otile ni wa Mombasa?
Yeah.
Alafu simjui, sijawahi muona jamaa. Wa Mombasa?
Otile wa Mombasa, Otile Brown wa Mombasa.
Haya, wa Mombasa. Na Mzee Ngala hapa namuona babangu Mzee Ngala, Joseph Ngala yuko hapa.
Sijui Kisauni wala ule mbabu yetu tunamjua huyo sawa.
Hawa wengine kina Solomon Mukubwa, kina Joel Kimeto, kina Steve, hawa ndio wasanii wanawakilisha Kenya kimataifa jamani.
Walilipa lakini pia walitapeliwa hivyo hivyo kwa sababu pesa waliolipa bei sio hiyo.
Umeelewa? Kuna wengine hapa nilipo hapa niko nao wamelipwa lakini 1000, 1200. Mimi Kidis sijapewa pesa. Hawa jamaa wanasema, Bwana CEO Ezekiel Mutua anasema tumekuwa tukiwaambia wasanii wakuje wa update details zao, sio kwa system. Mimi nita update details zangu vipi ikiwa message zote napata na email napata? Details zipi ambazo nataka ni update?
Je, kama una kabambe kama hivi utaupdate email zako vipi? Kupigia simu bwana.
Wewe Fatesi
Ngoja Fatesi, ngoja hiyo kabambe yako hiyo eh. Umenielewa? Tulia Fatesi kudadeki. Hawa jamaa wanatuambia tuka update details zetu, ndio pengine hatulipi kwa sababu details zetu ni za zamani na wao ndio wapya. Sasa napataje message za MCSK na email za MCSK lakini message ya M-Pesa haifiki? Ina make sense? Hai make sense. Details zipo nataka zangu. Kwa hivyo sini amekuja? Sini amekuja? Sini amekuja? Sini pia hujaongea umebeba shilingi ngapi hapa? Umeona bwana?
Mimi nangojea mpewe pesa.
Kwa hivyo lile swali lako unalojibu ni kwamba kuna wasanii wamelipwa wamekaa kimya. Siwezi wa mention, wengine vijana wenzetu tu wamelipwa. Mtu unampiga ameitwa ameenda. Yaani mtu msanii, mimi ni wa Coast Region, ni wa Nairobi region by the way. Mimi niko registered Nairobi region. Wangu ni Kasanga ambaye hanitambui mimi. Hawa wenzangu hapa wao ni Katana.
Katana Rasta man, Rasta kumbe hajatapeli.
Umeelewa? Tuliona wengine kwenda kule mbele itakuwa vizuri kabisa usoni, kumbe kule sasa ndio kuna ngumi za uso kama 15. Yaani ndio balaa zaidi. Umeelewa? Hawa jamaa hawatulipi pesa, wanaangalia na wamlipe nani. Mwingine amepigiwa simu juzi akaenda Nairobi akachukua cheki, hakuna cheki ya shilingi 5,000. Cheki ya shilingi 5,000 iko hapa Mombasa mjini, lakini upande ndege hapo ukachukua cheki Nairobi ya shilingi 5,000. Hai make sense. Msitufanye hivyo, sisi tuna familia jamani, tena wengine karibu tuna wajukuu. Msione vijisura mpaka mafuta ya nazi. Tuna wajukuu kama nyinyi.
Swali lingine.
Swali lingine.
Kwa hao wasanii wenye wanaosema wanapewa hizi cheki chini ya maji, mnawaambia nini hao?
Naam. Tunawaambia shame on them. Ama? Oe, shame on them.
Hatuwezi jua kina nane.
Mimi nawajua. Shame on them.
Hatuwataji majina.
Mimi nitampigia simu kutoka hapa nimtukane. Shame on them. Mimi nimekaa na wasanii wakubwa kule ambao kama mimi, wasanii wakubwa kama mimi tu. Umeelewa? Kama Frasha anazidi wapi? Frasha anazidi wapi? Wasanii wakina King Kaka anazidi wapi? Lakini hao mtu anapiga simu anatumia 200,000, anapiga simu anapiga 300,000. Eh? Mtu ambaye hata mashinani hayupo. What is happening in this country jamaa?
Sasa kama mtaka kutupa pesa ina maana gani sisi tujirejista kwa chama chenu?
Mimi nataka kuchangia
Eh.
Hatuwataki MCSK bwana, nataka pesa zetu.
hapo. Kidi.
Sini karibu Naam, karibu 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 kwenye kamera.
Nataka kuchangia kidogo hapo. Sawa. Wajua cha muhimu unapata wasa.